Na sasa moja kwa moja tuangazie stori ambazo zimevutia Jumatatu ya leo kutoka katika magazeti.
Karibu sana.
Stori ya kwanza ambayo imevutia ni stori ambayo inatokea kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa pili, inasema hoja zinazomsubiri waziri mkuu bungeni.
Ehe.
Mojawapo ni pamoja na ugumu wa maisha kwa wananchi.
Eh.
Yani sasa wakati wabunge mbalimbali wakiwa wamewasilisha hoja zao bungeni kuhusu ofisi ya waziri mkuu, sasa moja ya kaa la moto inalomsubiri waziri mkuu ni kutolea kauli kuhusiana na inabidi ajibu, na ni leo bila shaka vyuma vimekaza, wananchi wanaona kama vile pesa haipatikani na vitu kama hivyo, lakini kama miundombinu hivi haijakaa vizuri, waelewa.
Mm. Mm. Ambaye inabidi aje ajibu, unajua. Mm. Vyuma vimekaza. Mm. Mm, kabisa.
Sasa moja ya hoja ambayo inamsubiri ni hiyo ya kwamba ugumu wa maisha kwa wananchi. Lakini story nyingine ambayo imevutia sana hii leo ni kuhusiana na kauli ya Makonda ya zua kizaazaa, gazeti la Mwananchi ukurasa wa 4 na wa 5.
Ile ya Jumatatu nitawataja.
Sasa kama imezua kizaazaa hivi kwamba leo sasa watu wanajiuliza Makonda mbona kama ungeenda doze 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 kweli, haiwezi ikaleta mparanganyiko na vitu kama hivyo.
Hivi Jumatatu gani? Si leo. Kwa tusubiri leo.
Sasa of course kila mmoja anaongea lake, wengine wamsifia, wengine wasema mimi binafsi nasubiri Jumatatu alafu ndo nitasema kitu.
Wewe binafsi. Inatakiwa useme kabla
Story nyingine ya kuvutia inapatikana kwenye ukurasa wa ndani gazeti la Habari Leo, inasema wananchi msitegemee serikali kwa kila kitu. Asema Kinana, wananchi msitegemee serikali kwa kila kitu.
kwa muktadha upi sasa?
Kwa muktadha upi? Ndo hapo sasa bwana Kinana huyu, serikali ndo baba letu, mazingira na vitu vingine, kwa mambo mengi lazima tuitegemee.
Kwa sababu sisi tunachojua ni kwamba serikali itutengenezee mazingira ambayo sisi tukifanya shughuli zetu mbalimbali za uzalishaji mali
Wewe unaachaje kuitegemea serikali?
kabisa.
Lazima tuitegemee.
Kwa sababu yenyewe pia inatutegemea.
Sasa mbona umetupa mnofu alafu unatunyang'anya wakati hatujamaliza kuumung'unya.
Kwa sababu bana, tunalipa kodi bana.
Story nyingine ya kuvutia Jumatatu ya leo, serikali yaanza kufunga kamera magerezani. Imeandikwa karibia na magazeti mengi, lakini tumekwisha kuiona hiyo.
Sasa hizo kamera zitakuwa ni za
Funga.
ili kufanyaje?
Unajua si unajua magerezani wewe, bizo bana bizo. Wewe hujui magerezani kina hujai kwenda?
Mimi sijai kwenda. Wewe?
Lakini umewahi kusikia story? Mimi nimewahi kwenda kupita tu. Gereza nikapita kwa nje hivi.
Kwa nje.
Lakini sinasikia jela ni mbaya. Sasa wanafunga kamera ili waone.
Hata kwa nje mimi pia wanapitaga.
Na hii imenitafakarisha kidogo. Kuna yule mwanaharakati mmoja kule Nigeria, yeye alibadilisha jinsia akawa wa kike.
Mm. Yeah. Yeah.
Alivyoenda mahakamani nani ya mambo ya kubadilisha, wakamuuliza akasema mimi mwanaume.
Yes, yeah. Yeah.
Sasa amepelekwa kwenye gereza la wanaume wakati alishabadilisha. Sasa kidogo gerezani, acha wafunge kamera tu maana
Jinsi ya okay. Kumbe ni kujua matukio yale ambayo yanapatikana
yes. Lakini gazeti la Uhuru kurasa wake wa 6 inasema fomu moja tu ugombea urais 2025 CCM yasema. Yaani CCM hamna sijui mimi nilikuwa tu najaribu kuchangamsha.
ya mama peke yake. Kwa manake watachapisha fomu moja.
Moja. Ukienda unaambiwa zimeisha tangu mwaka juzi. Fomu moja tu ya mama.
Bana John Anatoli, mimi nakushukuru sana bana.
Asante sana.